Wanawake wengi wamekuwa sasa hivi biashara zao ni kuuza miili yao. Wanahisi kwamba wasipouza miili yao labda maisha yaweza kachelewa au wasipate maisha bora. Wakaona kwamba bora wauze utu wao na tupu zao. Hakuna heshima aliyopewa mwanamke kama utu wake. Hata kama alala na njaa, basi atakiwa ahifadhi utu wake. Na atakapofikia mwanamke kujua thamani yake na utu wake aliopewa na Allah akauhifadhi, basi Allah tabaraka wa taala atamfanyia na kumfungulia kheri kama alivyomfungulia Maryam. Maryam alifunguliwa kheri nyingi kama ambavyo tutaziona. Leo wanawake wengi wanajiuza na wanapoteza utu wao, kwa sababu mwanamke hajiuzi vipi wakati nguo alizozivaa za matangazo ya miili yake? Mwanamke akavaa taiti mpaka kile ambacho mume ulichotakiwa ukiona mkiwa kitandani kule ndani, wakiona barabarani akitembea. Sasa ukisema huyu mwanamke yuko kwenye biashara ya mwili wake, wakosea lipi? Wakosea lipi? Wakati wa zamani twasimuliwa na babu zetu, bali na sisi tuliona mwisho mwisho kwa udogo wa umri wetu, mwanamume hawezi kuona kwapa la mwanamke mpaka siku ya ndoa. Mwanamume hawezi kuona tumbo la mwanamke mpaka siku ya ndoa. Mwanamume hawezi kuona paja la mwanamke mpaka siku ya ndoa yake. Leo mwayaona hamyaoni humo barabarani? Mwayaona au twayaona? Leo watu imekuwa sasa ni janga la kitaifa, wanaume kila mtu akwambia mimi sina nguvu za kiume, natafuta dawa. Leo angalieni humu wauza dawa wengi wanauza dawa za kukosa nguvu za kiume. Mwafikiri wanaume ni wagonjwa mpaka wawe wamekosa nguvu za kiume? Mwafikiri ni wagonjwa? Si wagonjwa, bali mazingira yametengenezwa mpaka imekuwa sasa wanaume hawawezi tena kazi hizo za kufanya, kwa sababu hali yote ya mwanamke ilikuwa ione chumbani, aione hadharani, yaenda mpaka mwili ule na msisimuko unakufa. Kwa sababu leo umetoka umeona kitovu cha mwanamke njiani, kesho umetembea umeona paja la mwanamke njiani, kesho umeona kifua cha mwanamke. Sasa hata ukiingia huko ndani kuna kipya kipi uenda kiona mpaka usisimkwe. Niambie wewe, kipi ambacho uenda kiona ndani ukiingia na mwanamke ni kipi ambacho nje ukukiona? Kwa hiyo hili ndiyo tatizo, wanawake wamekosa sitara ya miili yao, lakini hilo ndio linasababisha majanga kwa vijana sasa hivi. Allah tuhifadhi. Yatakiwa wanawake wachukue mafundisho ya mama huyu Maryam, namna alivyokuwa akihifadhi utu wake na utupu wake. Allah anasema fatamathala laha basharan sawiya, Jibrili akajifananisha kwa Maryam kwamba ni mwanadamu aliyokuwa sawa. Qalat, akasema Maryam, inni a'udhu birrahmani minki, hakika ya mimi najilinda kwa mwingi wa rehema kutokana na wewe, in kunta taqiya, ikiwa kweli wewe ni mcha Mungu. Maana alivyotokewa na yule kijana alishangaa kidogo, akaona kujificha kote huku kufanya ibada bado nafuatwa huku huku, nimekimbia huko nipate utulivu wa ibada zangu, nimekuja huku huku. Akahisi labda huenda kijana yule akamtaka kimwili au akamshika kinguvu ili akidhi matamanio yake. Kwa hiyo haraka haraka akaona hapa nilipo niko peke yangu, sina nguvu mimi, sina hila ya kumkwepa kijana huyu akitaka shida zake, zaidi ya kukimbilia kwa nani? Kukimbilia kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hili jibarobaro hili likinivamia mimi mwanamke dhaifu, simwezi huyu. Kwa hiyo hakuleta maneno mabaya kumtukana wala kufanya nini, bali yeye alikimbilia kutafuta ulinzi kwa nani? Kutafuta ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu alijua kwa hapa hakuna yoyote ambaye ataweza kunikinga na hili barobaro zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Qalat inni a'udhu birrahmani mink, akasema hakika ya mimi Najilinda kwa Allah mwingi wa rehma, minka, kutokana na wewe, in kunta taqiya. Imekuja kwa sharti, ikiwa wewe ni mcha Mungu basi niache. Wanasema jawabu sharti hapa limeondolewa kwa sababu in ni katika adawatu sharti jazima, tajzimu alfi'laini, al-awwal fi'lu sharti wa thani jawabuhu wa jazaohu. Kunta, hii ni fi'li hapa ambayo pana ismu kana na kuna khabaru kana, wallahu alam, ambayo khabaru kana ni taqiya. Lakini zote hizi wa jumlatu kana wasmuhu au wasmuha wa khabariha fi mahali la mahalla lahu min al-i'rab au fi mahali jazmi, inakuwa ni fi'lu sharti, kwa sababu kuna in. Hii jumla yote kunta taqiya iko katika fi'lu sharti. Jawabu sharti imeondolewa. Baadhi ya mufasirina wanasema in kunta taqiya fatrukni wajnub watajannub anni, maana yake ikiwa wewe ni mcha Mungu basi naomba uniachilie mbali, usinibughudhi wala usiniudhi. Maneno haya Mariamu anayasema kumwambia Jibril ambaye alikuja pale kwa sura ya kibinadamu. Na hii ilikuwa ni kawaida ya Jibril alayhi salatu wasalam, wakati mwingine kujitokeza kwa viumbe akiwa na sura ya binadamu. Wakati mmoja pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina akifundisha masahaba katika dini, siku moja alitokea Jibril, lakini alitokea kwenye sura ya kibinadamu. Katika hadithi mashuhur, hadithi ambayo amepokea Umar ibn Khattab, inaitwa hadithi Jibril, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'ri la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi faqala ya Muhammad akhbirni anil islam ila akhir al-hadith. Hadithi ndefu. Umar ibn Khattab anasimulia hadithi hii, anasema siku moja wakati tumekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatutokea bwana mmoja ambaye alikuwa na mavazi yakiwa safi meupe, akiwa na nywele ambazo hazina vumbi, nyeusi ti, maana yake hana athari ya safari yoyote, labda huyu ni msafiri amechafuka. Ni mtu ambaye mavazi yake yako safi, nywele zake hazina vumbi. Alipotokea akakaa kwa mbele ya Mtume, akaegemeza magoti yake na magoti ya Mtume, akaweka mikono yake kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad akhbirni anil Islam, ewe Muhammad nijulishe mimi, nifundishe mimi nini Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha nguzo tano zile za Uislamu. Alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam qala saddaqta, yule bwana akasema umesema ukweli. Fataajabna lahu yasal wa yusaddiq. Umar anasema tukapata mshangao pale pale, huyu bwana alitaka kufundishwa, maana yake hajui, amefundishwa, lakini anamwambia Mtume umesema kweli. Huyu yaonekana kama yajua haya mambo. Tukapata mshangao na mastaajabu. Akaendelea, akhbirni anil iman, Mtume akamfundisha nguzo sita za imani. Akaendelea, akhbirni anil ihsan, nipe habari, nifundishe kuhusu ihsani ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ihsani ni kumwabudu Allah kama kana kwamba umuona, ikiwa wewe muoni yeye anakuona. Akaendelea akamwambia nipe habari ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumueleza habari ya kiyama. Kiyama ni kadha kadha kadha. Akamwambia nipe alama za kiyama. Akampa habari na alama za kiyama kwamba utakuja ona watu wanyonge ndio wenye nafasi za ujenzi na maendeleo katika jamii. Mwanzo walikuwa wanaonekana watu duni, Lakini ukishaona wale watu duni waliokuwa kudharauliwa ndio wenye maendeleo kwenye jamii, basi ujue kiama kipo. Yameshatokeza au bado hayo? Mtume akatoa mfano akasema, watara al-urata yatatawaluna fil bunyan, utakujaona mpaka waliokuwa na kawaida ya uchungaji, watu wa maporini wasiokuwa na utamaduni wa maendeleo, pia wanashindana kwenye kujenga majumba marefu. Omar anasema falabithna maliyan thumma intalaqa falabithna maliyan, kisha yule bwana aliuliza akaondoka, tukakaa kitambo kidogo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ya Umaru atadri manisail, Umari, wamjua yule jamaa aliyokuwa akiuliza hapa? Umar akasema Allahu wa rasulu ala, Allah na mtume wake ndio wanamjua, mimi simjui yule. Qala fa innahu Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umari, yule alikuwa akiuliza yule jamaa hapa, yule ni Jibril. Atakum yuallimukum dinakum, alikuja kwa lengo la kuwafundisha dini yenu. Nyinyi mwamuona kama ilikuwa ni hoya haya, hajui, mara kauliza hiki, mara auliza hiki, lakini Jibril. Watu sasa, mbona kutuambia mapema tukamwangalia vizuri, labda hivi na hivi. Yuko wapi kashatoweka. Watu kila watu angalia njia, labda kule alikokwenda watamuona, ufuate fuate. Yule alikuja kwa sura ya kibinadamu kwa kipindi kile, baada ya hapo karudi kwenye malaika wake kama kawaida. Kwa hiyo pale Madina kulikuwa na sahaba mmoja mashuhuri anaitwa Dihiyatul Kalbi. Mara nyingi Jibril alikuwa akija aja sura ya huyu sahaba. Alikuwa ni kijana wajihi, mtanashati. Jibril mara nyingi akija kwa mtume pia alikuwa akija kwa sura hii. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijua, kwa sababu anapewa ufahamu huo na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minki. Maryam akasema mimi najilinda kwa mwingi wa rehma na wewe, in kunta taqiya, ikiwa wewe ni mcha Mungu wa kweli kweli, basi niepuke mimi. Maneno haya ni maneno ya mwanamke ambaye ni mutaabida. Ama hawa dada zetu wa kisasa hajaitwa itika hawa, tukio kama hili angelikuwa yeye mwenyewe kashaenda kuuliza, je, una maji hapo ninywe? Hata kama ana kiu. Waenda wapi? Labda mwenzangu tuongozane. Maana wanawake hawa wenye kuuza mili wana kila aina ya hila za kutaka kumteka mwanamume. Lakini maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Maryam al-Adhra ni ishara kwamba alikuwa ni mwanamke mwema mwenye isma kubwa aliopewa na Allah tabaraka wa taala ya kukihifadhi kiwiliwili chake. Hakuna heshima kwa mwanamke kama kuhifadhi mwili wake. Isiwe mwanamke kiwiliwili chake kila mmoja ajifundisha, kila mmoja ajifundisha. Kama utapigiwa hesabu za waliopita kwenye kiwiliwili hicho, basi uweze ukajaza kosta tatu alafu karudia na tripu moja. Wote hao wamepita kwenye mwili ule. Hii sio heshima kabisa. Mwanamke anavunja utu wake, bali imekuwa ni laana katika jamii, imekuwa ni laana kwa sababu wanawake wana mchango mkubwa katika kutengeneza jamii au kuiharibu jamii. Wewe angalia mpaka kumbi za starehe, mpaka kuna baadhi ya kumbi za starehe, ili ujue kwamba mwanamke ana uwezo wa kujenga jamii bora au kuharibu jamii. Baadhi ya kumbi za starehe katika viingilio waambiwa atakayekuja na mke basi atalipia mwanamume, mwanamke ataingia bure. Mume atalipia, lakini mwanamke aliyokuja naye ataingia bure. Wewe wajua sababu nini? Kwa sababu maasi yana ladha akiwepo mwanamke, maasi yoyote, na maasi yanakosa ladha ikiwa mwanamke hayupo. La qadar Allah, mtu aanzishe kumbi zake za starehe alafu aseme ukumbi wangu huu mimi siruhusu wanawake kuingia. Kumbi hiyo atangaze kwamba kumbi zangu hizi mimi Siruhusu wanawake kuingia. Atapata pesa huyo? Hawezi kupata pesa. Bali hata maadui wanaopiga vita huu Uislamu pia wanatumia wanawake kumvua mwanamke wa Kiislamu stara yake. Wanajua wazi watawapata vijana na wao kuharibikiwa, kwa sababu ikiwa binti ameharibikiwa, basi atakuwa na yeye akiwashawishi vijana wa Kiislamu na wao kuharibikiwa. Kwa hiyo mwanamke amepewa heshima na Allah tabaraka wa taala. Anapoijua heshima yake, basi ndipo ambapo hata jamii itabakia na heshima. Leo kuna barobaro wengi hawajaoa, si ndivyo? Barobaro waliooa na ambao hawajaoa wengi ni wapo, wengi ambao hawajaoa, na walillahi alhamdu, wengi wao wana uwezo wa kumiliki na kuishi na wanawake ndani ya ndoa. Lakini kwa nini haowi? Niliwahi kujiuliza yale maneno kwamba najijenga kwanza, yale ni maneno ya urongo. Yale ni maneno ya urongo. Vijana kusema mimi bado sijajiweka sawa, najiweka sawa. Ajiwekaje sawa wakati ana kimada, anakihudumia kila kitu? Anamlisha, anamvisha, anamhudumia matibabu, lakini akwambia mimi bado najipanga. Wajua sababu nini? Sababu yale anayoyataka yote ayapata. Wenyewe vijana wanasema maziwa apata, afuga ng'ombe wa kazi gani? Ndio maneno yao. Kama maziwa akizunguka nyuma apata ya kunywa, enda fuga ng'ombe wa kazi gani? Amsaidie nini ng'ombe? Lakini ingelikuwa wanawake wote ni kama Mariam, vile akikaribiwa na jikora tu, wale majibwa yasiyojua heshima ya mwanamke yakimkurubia mwanamke tu akamwambia inni a'udhu birrahmani in kunta taqiya, mimi sitaki unikurubie, wanataka nenda kwa baba yangu. Tungesherekea harusi huku mpaka zikachuchosha, kwa sababu jitu lililozoea kurukaruka kila siku limelala na mke huyu, kesho limelala na yule, kesho kutwa limelala na yule, leo lina mwezi, kila linapogusa latolewa nje. Mwezi umepita, umekuja mwezi na nusu, kila anamshika bega anamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, wanataka nenda kwa baba nyumbani. Mwezi na nusu umekatika. Najiona sasa mimi naingia kichaa, maana ikiwa jitu limezoea mambo kama hayo alafu alipati, ile akili yake pia ina kama kuchanganyikiwa hivi. Ndio hapo mwaletewa posa nyinyi na jitu hamlijui hata linatokea wapi. Lakini hayo yangepatikana ingelikuwa dada zetu wanajua heshima yao na thamani waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Wewe angalia tu katika suala la ndoa, Allah tabaraka wa taala anasema wa atu nisaa sadaqatuhunna nihla, wapeni wanawake mahari yao, hali ya kuwa ni kipawa walichopewa na Allah, ni zawadi Allah amewapa wanawake mahari. Angalia kwamba heshima waliopewa na Allah, kwa sababu kama ni ndoa ni starehe ya wote wawili. Mwanamme anooa atastarehe kwenye ndoa yake ile, na mwanamke anaolewa atastarehe pia kwenye ndoa yake ile. Lakini kwa nini mume amelazimishwa ndoa atoe mahari? Maana yake Allah alitaka mwanamke awe na heshima kwenye ulimwengu huu, sio kwenda kuvaa mavazi ya kutangaza maumbile yake mwanamke. Maumbile yake yale Allah aliyaweka katika mazingira bora, kama vile ilivyokuwa chaza. Nikizungumza chaza, nyinyi watu wa bara hamjui, kule kwetu pwani wanajua chaza nini. Kule kwetu pwani kuna chaza, kuna kombe. Hivi ni vinyama vilivyokuwa baharini. Ni kinyama ambacho kimefinikwa na ngozi ngumu, hata ukipiga na jiwe waweza usivunje, lakini kinyama chenyewe kiko huko ndani. Kikitaka kitoke kitembee, ile ngozi yake inajifenua. Ngozi yake ni kama jiwe, Inajifenua hivi na anatoka na kula vyakula vyake. Lakini wewe ukikaribia kukamata unaenda kinakifinika, ukishiki wala ukifenui. Allah amekihifadhisha. Ndivyo mwanamke. Mwanamke ametakiwa ajihifadhi maumbile yake na maungo yake. Midume itakuja tu ukijihifadhi wewe. Wewe ukiwa na msimamo, mwanamume atakuja tu nyumbani kwenu, tena atakuja na heshima zote. Lakini sio uwe yule ambaye leo una Abubakari amekudara, kesho una Uthmani amekuingilia, kesho kutwa umeburuzwa na huyu. Matokeo yake hata huyu atakayekuja kuoa itakuwa ni wale wakora wenzio ambao hakuna ndoa hapo. Mwaenda danganyana, tunakupoteza umri. Wewe ajua wazi yule aliyekuoa kwamba umetembea na rafiki yake fulani, umelala na fulani, umechukuliwa siku fulani, umekwenda kule pwani wanasema umekwenda kubwa mdundo na watu sita fulani na fulani walikubeba siku hiyo, umelewa kwenda kumaliza. Alafu yeye sijui alipata ibilisi gani eti hajaoa. Wewe unaona pana ndoa hapo akiyafikiria hayo yote. Ndio hapo sasa akili zikimrudi asema, ah bwana, huyu bwana mimi wala sina heshima mtaani bwana. Kipita naambiwa wewe yule ndio mume wake Mariamu yule, mume wake sijui Fatma yule. Fatma yule si siku ile aliolewa akawa amebebwa na watu sita yule. Jambo lile linamuumiza mume yule alioa, kwa sababu akiwakumbuka wale wote waliompitia mkewe, basi hakuna ndoa tena hapo. Lakini chanzo ni nini? Chanzo ni yeye mwenyewe mwanamke kutokuwa na heshima ya kuheshimu mwili wake. Mwili wake aliufanya kana kwamba ni kitu cha punching bag, kila mmoja ajifundisha kupiga ngumi. Ukiwa na buku uenda jifundisha kupiga ngumi, ukiwa na jero uenda jifundisha kupiga ngumi. Matokeo yake mwisho lazima mke yule atakuwa ni mbaya. Allah awahifadhi dada zetu. Kwa hiyo Allah amempa thamani mwanamke, pamoja yeye pia enda starehe kwenye ndoa, lakini Allah amemkalifisha mwanamme afanyeje? Atoe mahari, ndipo halalikiwe na kile ambacho mwanamke anacho. Sio jambo dogo hilo, sio jambo dogo hilo ambalo Allah amemheshimisha mwanamke. Lakini mwanamke huyo ni yule ambaye atakuwa na yeye ana msimamo kama alivyokuwa Maryam al-Batul.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.